Acha.
Niache huko.
Unafanya nini hivi Michael?
Alikuwa anataka kunibaka.
We mbwa, umeshindwa kubaka masomo huko ulipotoka, unakuja kubaka watu humu ndani kwangu. Hiyo ndo tabia wapi ambayo tumefundishwa sisi nyumbani?
Masa, hebu tuondoke.
Nasubiri miujiza.
Hakika wewe Priscilla ni kifaa sana ambacho sijapata kuona katika maisha yangu.
Nani Priscilla? Mimi nimekuwa Priscilla?
Mke wangu, naomba unisamehe. Ulimi hauna mfupa, nimekosea.
Hauna mfupa kutaja jina la mwanamke mwingine? Leo utaniambia Priscilla ni nani?
Mke wangu, nimekuambia nimekosea. Mimi simjui Priscilla.
Kaka, mhusika aliyempa mimba Zujat na anayetaka kumwoa ni yule pale.
Namuona kijana. Haya baba, elimu yako
Ya kawaida tu.
Ya kawaida ndo kitu gani? Hebu kwanza elewa swali alafu ndo ujibu. Foolish wewe.
Darasa la saba.
Umekuwa mboso wa darasa la saba? Hivi unajua uliyempa mimba alikuwa anaitafuta degree? Mapenzi bwana. Aliyekuwa na elimu kazidiwa na asiyekuwa na elimu. Haya baba wa darasa la saba, umejipangaje?
Kivipi? Sijakuelewa.
Unahitajika kumwoa binti yetu. Umejipangaje?
Mi binafsi bado nipo kwenye kujitafuta.
Bado unajitafuta eh? Umekuwa gabo zigamba wewe. Bado natafuta. Sikiza nikwambie. Kwa hiyo kwenye kujitafuta kwako kaona ndo umpe na mimba kabisa. Eh? Sasa nisikilize kwa makini. Yaani iwe isiwe, jiandae kwa ndoa.
Itakubidi useme tu ukweli. Haijalishi utachukua muda gani.
Ukweli upi unaozungumzia? Na mbona unapenda kulazimisha vitu?
Ukweli ya kuwa mimba sio ya Butua, ni ya shemeji. Unadhani sijui unachokifanya? Nilikuona Jazira.
Unapokanyaga nishapita. Kumbuka kuchagua kati ya kutoa mimba au kufanya maamuzi ya kweli.
Mke wangu. Nipo hapa naabudu amani, mke wangu.
Kama kweli unahitaji amani, nahitaji kumjua mwanamke ulimtaja katika kinywa chako ni nani.
Masikio husikia majina mengi sana. Nikiwa nawajibika, mke wangu. Yaani kutaja jina la mwanamke mwingine tu imekuwa mzozo kiasi hicho na kupoteza imani yangu kwako.
Imani yangu kwako ilishashuka sana kwa tabia zako. Usiponiambia mwanamke ni nani, naondoka kwetu. Sijaua babangu.
Mke wangu, sasa utaondoka vipi nikiwa mimi bado nina mapenzi na wewe? Please nakuomba usiondoke. Haya mambo mbona yanamalizika na yanaongeleka tu, mke wangu.
Na umlete hapa nimuone kwa macho yangu huyo ambaye anakufanya utaje jina lake ulisahau jina langu. Malaya mkubwa wewe.
Martha, unajua nimekuheshimu sana kutoka huko nilipotoka mpaka nakuja hapa. Zungumza basi kitu ambacho umenitia. Unakaa na kunitazama tu.
Mbona unakuwa na haraka hivyo Abi? Najua unajua nini nataka kutoka kwako.
Hicho kitu ambacho unachokiwaza naomba usahau, kwa sababu hakiwezi kuwa wala kutokea.
Ila kwa Jazira inawezekana. Why not me? Jitahidi basi iwezekane.
Unajua na kuheshimu sana, basi na wewe naomba ujiheshimu. Na hiyo tabia ukiendelea, namwambia dada yako, kwa sababu nimechoka kila siku unaniletea drama, drama ambayo haziishi na hazieleweki zinatokea wapi.
Hakuna kitu nasubiri kama iko. Jaribu mwambie, alafu na mimi nimwambie ninachokijua. Abi, najua kuwa mimba ya Jazira ni yako.
Nitakulipa kiasi chochote kile cha pesa. Sihitaji mke wangu ajue wala Martha. Hii ni hatari Jazira.
Abi, sijawahi kushika mimba hata mara moja. Na hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwa nini nitoe?
Kwa sababu mimi binafsi sihitaji kuzaa na wewe. Elewa hilo. Alafu hiyo dawa ambayo nimekupa ni kiboko sana. Itakuumiza ndani ya dakika 5 tu, alafu utarejea kwenye hali yako.
Abi, why?
I'm done. Jazira, fanya nilichokuomba kwa ajili ya amani ya muda mrefu. Nakupenda sana.
Wakati utakaosema, basi na mimi ndo wakati ambao nitatoa ushahidi kupitia video iliyopo kwenye simu yangu. Nitakwambia wapi tukutane ili nikuonje shemeji.
Unaweza kunishauri kitu?
Ya, mimi ni mshauri mzuri sana.
Hivi ni sawa kuolewa na mtu ambaye huna hisia naye?
Kwanza nataka nikuulize swali. Nataka kujua huyo mtu ambaye nataka nimshauri ni makamo yako au ni chini zaidi ya makamo yako?
Makamo yangu.
Okay. Ni dhambi sana kulazimisha hisia isiyotaka hisia. Yaani ni kama moyo na akili. Na siku zote moyo huwezi kulazimisha kupenda usipopenda. Madhara yake ni kusababisha matatizo makubwa sana kwenye ubongo. Na ubongo ukiharibika, basi na akili pia imeharibika. Hisia pia imeharibika. Sasa ogopa sana hisia ikiharibika.
Ila kuna mtu nampenda, lakini ni mume wa mtu.
Hilo tatizo sasa.
Kwa nini?
Unajua Jazira, unachotaka ukifanya ni kwenda kuharibu furaha ya hisia ya mwenzio na kuweka yako. Yaani unachotaka ukifanya ni kusababisha vita kubwa kati ya hisia mbili tofauti. Nasemaje? Hilo ni tatizo kubwa sana ambalo nataka kwenda kulifanya.
Sasa nafanyaje?
Ikubali kwanza hisia yako na kisha uiamuru kwenye usahihi wake. Unajua Jazira, ulivyokuwa upendi wewe kuumiza, ndivyo pia hutaki kumuumiza mtu mwingine kwenye hisia yake.
Tafadhali naomba kavutie nje sigara yako.
Sawa. Kwa kuwa sitaki kuikosea au kuiharibu hisia yako, basi naenda. Ila zingatia hisia yako vema kwa kujenga wema na hisia ya mwenzio.
Nitakusaidia kwa sababu nakupenda. Nenda umwambie mkeo kesho kuna huyo mgeni ambaye ni Priscilla atakuja. Alafu nitajua mimi tunafanyeje. Mimi nina akili kuzidi wewe na mkeo.
Priscilla, unajua hichi ni kitendawili ambacho kimeshindwa kujibua kwa muda mrefu sana. Hebu niambie utafanyaje wewe?
Tusubiri kesho, nitajua mimi tunafanyaje. Kuwa na subira, acha haraka.
Dada, sitaki tena kuolewa.
Unasema nini wewe?
Sitaki kuolewa.
Yaani utake usitake, kuolewa ni lazima.
Ukoloni mambo leo sasa. Hivi Inawezekanaje mtu kulazimisha kuolewa katika karne ambayo elimu ni kubwa sana kuliko ujinga?
Nashangaa mvuta bangi na wewe umejionea hilo.
Umenihitaji wewe malaya? Nani mvuta bangi?
Malaya shangazi yako.
Unasemaje?